Unajua kwamba ni mazingira, huwezi ukajua kitatokea wapi.
Maria.
Jamani mzima. Jamani umenipa.
Wewe.
Mimi siamini
Kuna saizi 24 na 25 inakutosha hii. Mimi nilivyojua Maria umekuja na mgeni, sikujua kama umekuja na huyu ndugu.
Sio hivyo Kite. Sawa, sikiliza nikwambie.
Kite, najua kama nimekukwaza sana, nimekuumiza sana, na najua nililofanya ni kosa kubwa sana kwako, na ndio maana leo hii nimeweza kuja nyumbani kwenu kwa ajili ya kukutaka radhi. Najua sio kusudio langu na wala sio dhamira yangu kukuharibia wewe na mama yako, na ndio maana nikamwomba Maria aweze kuniongoza mpaka hapa tulipofika. Natambua hakuna mwanadamu asiyekosea katika hii dunia, na kila mwanadamu ana mapungufu yake, na ndio maana mimi nimelijua kosa langu na kuweza kujirudi kwako ili kukutaka radhi. Natambua siwezi nikapiga hatua bila kuangalia pale ninapopakanyaga. Naomba sana Kite, naomba unisamehe.
Kite, aliongea Abdul ni kweli kabisa. Tambua pia ni binadamu mwenzio, afu tumetoka mbali. Mtu kuacha kazi zake kwa kuja kuomba msamaha, amelijua kosa lake. Naomba unisamehe Kite. Naomba, mimi kama rafiki yako, naomba unisamehe. Sio hivyo. Sawa Kite.
Sawa dada. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema samehe saba saba mara 70. Na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu tunamkwaza, lakini hatuhukumu. Na mimi sina budi wa kukuhukumu wewe. Sawa, mimi nimekusamehe samehe mwanangu. Karibu tena.
Kiza. Kiza. Kwani una nini mdogo wangu? Maana toka jana najua sikuelewi. Chakula umekataa kula. Ulichokuwa nacho niambie basi, utaki. Unafikiri utakaa nao rohoni peke yako utapata ufumbuzi kweli?
Dada, ni kweli sipo sawa. Yaani nilivyotoka hapa kwenda kwa Chiwaga, nilichokikuta huko siamini macho yangu.
Ehe.
Nilivyompeleka Mwajuma, nilitegemea kwamba mimi nitakuwa ndo mama mwenye nyumba sasa. Unanielewa? Baada ya kuongea na Chiwaga, Chiwaga kanikata makali, yaani akanishusha mudi yote na kuniambia kwamba hawezi tena kuishi na mimi, anatarajia kuoa.
Heshima kubwa. Kiza. Usije ukaniambia hivi.
Wewe acha tu.
Ee Mungu wangu. Kwa sisi tumeandikiwa umaskini kweli Kiza? Eh? Nilitegemea leo kweli nimechoka kukalia ya stuli, leo naenda kukalia sofa, kumbe narudi pale kwenye stuli.
Ila sijanung'unika sana. Unajua kwa sababu gani? Alivyoniambia kwamba mwanangu nishampata, nitamlea kwa malezi yote bora zaidi ya, nimeona iwe bora.
Ina maana Mwajuma imemwacha kwa huko Chiwaga?
Nimemwachia.
Sasa utamwachiaje yeye? Eh? Kwa nini unionee huruma mdogo wangu? Nimehangaika kumlea Mwajuma mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa, unamchukua unaenda kumbwaga kwa baba yake, hana matumizi yote toka utotoni mpaka sasa hivi. Kwa nini mnaniweka kwenye wakati mgumu?
Dada, Chiwaga ni mtu ambaye tajiri, ni mtu ambaye ana pesa za kutosha. Kama kamng'ang'ania mwanawe, wewe iweje tena unataka kumchukua mtoto wa nini? Wakati akipata Mwajuma ndio sasa tumepata sisi. Eh? Inaweza tena baadaye hali zetu zikabadilika kupitia Mwajuma. Wewe unataka Mwajuma wa nini? Eh.
Hata kama unajua Mwajuma ni bado mtoto mdogo, Wewe ndio mtu mzima na ulijua, unajua ungekaa naye pale Kiwaga, ungejua jinsi gani ya kufanya nini ya kumuenzi ili mradi sisi tupate chochote kitu. Lakini Mwajuma nafikiri atafanya nini yeye bado mdogo eh?
Lazima akumbuke Mwajuma kutokana na ile hali yake ya baba mtu. Ana mihela ni ya ajabu. Kwa hiyo mazao atapata pale malezi bora zaidi, atasoma, lazima tukumbuke tu sisi.
Sina jinsi bwana, ndio wazazi mmepanga hivyo, haina shida. Ngoja tena nikaandae chai tunywe mdogo wangu. Lakini nimenyong'onyea kwa kweli yani.
Waza mdomo. Bahari imehamia kwenye mboga, si ndio? Nakuuliza, bahari imehamia kwenye mboga? Hiyo kauli bahati mbaya katangaa wenzao na wanajenga nyumba. Unataka kunioa mtoto mwanamke mwenzio, si ndio? Unaniwekea mifungo ya kushika chakula. Tena umenikosea sana. Umenikosea sana. Niko tabu nigombane na wateja, nikirudi nako hapo nyumbani kwako mtoto mmoja. Chakula gani unachonipikia? Chakula sisi kibao. Kula mwenyewe chakula chako. Kula mwenyewe. Safi kabisa.
Pili. Pili
Nasema vipi usiniite mume wangu? Hata mimi mwenyewe kama ningezaliwa kama wewe, na mimi ningeolewa na vile vile ningeita mume wangu. Mume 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 mitatu.
La la. La la. La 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 la.
तुम पटे कर तो है। तुम दिल दीवाना दीवाना मेरा दिल हाय दिल तुम भी दिल kwenye mboga दिल।
तुम्हें समेटा चाहूँ मत चाहूँ मैं चाहूँ दिला दीवाना बन के आता तुझे मैंने कैसे मैं कैसे मैं कैसे।
हाय दिल तुम भी दिल दिल tena हाय दिल
Nisamehe kwanza.
Nimetoka huko kuchukua gongo, naye baba kanituma. Mimi mwenyewe nimechoka, yani nimetoka nalo huko mbali.
Kwa babako yupo?
Yupo nyumbani. Utamkuta aende wapi?
Basi nenda.
Basi baba mdogo, kama unaelekea nyumbani fanyeni kaba basi na mimi ndugu yangu. Mimi naenda kwa kina Kidawa kumsalimia mara moja. Lakini baba mdogo kuniacha hapana. Usije ukanani huko. Haya. Salama. Haya bwana.
Hata kama nimeacha, hebu kwanza kuonja kidogo tu. Kwanza nimeacha moja kwa moja. Bado mbichi kabisa. Moja moja sio mbaya, mara moja tu. Lakini sana. Chai. Nachelewesha bwana, ngoja zaidi kidogo tu.
Msena wangu
Yangu. Haya vipi? Nimeshukuru kweli yani kwa kukutana na wewe.
zaiko kaya
Salama si salama.
mramuka jambo ana
Shemeji yako hajambo, lakini mtoto bwana hayuko sawa kwa kweli.
kichwani uko vurugu vurugu,
Yaani ameshakuwa sio yule Biliji unaomjua wewe. Kaishakuwa yani chizi, si yani simuelewi kusema ule ukweli ndugu yangu. Sio Biliji huyo unaomjua wewe.
mfisi hospitali.
Ni kweli hospitali nitaenda, lakini hivi Mungu amenivutia nimekutana na wewe. Yani unipe tu japo rafiki yangu vidawa kidogo nikampoze poze mwanangu afu ndio niende hospitali.
Ngoja msena wangu nkwambie, mwana akirumwa anafika hospitali. We mwana anarumwa na nambira mimi mzungu simrungu mimi. Sasa mwana hospitali anarumwa msena wangu nani we?
Sawa, hamna shida. Ila ninachohitaji umpoze poze angalau ndugu yangu.
Msena wangu hebu sio naona jichenga uwe na mimi nikerume. Wewe nikumanya kama mimi nikaroru.
Nafahamu kama umeolewa, lakini si dawa zako bado unazo?
Msena wangu nkafunga chilinge, mizimu nkairaga, kila kitu mimi nikaenda. Hivi unavyonionavyo hivi. Sijafikia kuliko msena wangu. Na kusheyani huo msena wangu. Na kusheyani masika msena wangu huo. Na kumenga kweli, lakini kwa ili msena wangu. Kwani siku na watu wengine kazi mzee, kampempe mwana ufiko, lakini vinono ndio vitaifika msena wangu. Utanipira msena wangu. Abe hizo
Nakusalimia usikilize. Ndio umeamkaje, umelala, umeshindaje? Mimi sina muda jamani tu. Wewe mimi sina muda na wewe. Ah, bwana mimi siwezi kuongea na mtu ani mimi. Ni kwamba huu mzigo kanipa mwanao sio niko sio nikuletea mzigo wako huo, niko acha niondoke.
Ah, hebu subiri kwanza.
Nisubiri.
Ina maana yeye kakupa hivi vitupu au?
Mimi nilikuwa natoka huko kwangu na kuja kwako. Nikakutana naye njiani pale, akaniambia baba mdogo, uko unaenda huko nisaidie huyu nipelekee nyumbani. Kwa hiyo mimi nikaona mtoto ananishukuru na ule mama yangu, ndio nimeleta huo mzigo. Kwa hiyo acha niondoke zangu.
Sasa yeye yuko wapi?
Sijui kaenda wapi, unaweza mimi najua maswala hayo. Kwa hiyo kikubwa nachokuomba siku nyingine mtume tena. Mtoto ana adabu sana yule. Kwa hiyo mimi acha niondoke. Kuna cha pesa. Jamani Kilulu oye. Kilulu ondoka bwana. Natoka. Ila usimfanye chochote bwana, usimuulize kwa sababu mimi mzigo nilishaleta. Mimi nishaleta, usiondoke zangu bwana. Mimi amenikumbusha ile kitu. Nilishasahau.
Hata majirani huenda wako radhi kwa jinsi mimi nilivyoamua, sioni nilichokosa. Danganya yaiwe ni janja yako, ni kwa kuwa wataka kuficha asili yako mtumwa. Ni nani tunaye katika dunia hii ambaye kapewa tabia mbaya kama ulionayo?
Watu wa zamani jamani waliimba, lakini sasa hivi nakwambia midundo yani ovyo ovyo.
Hata hizo mama una sauti nzuri.
Kweli.
Sauti tamu kabisa, ukiimba yani hadi raha inamtoa nyoka pangoni.
Ulivyo na matatizo wewe mwanangu.
Kwa jana hivi kichwa chote kinasikitika nakwambia kwa sauti iliyokuwa tamu.
Nashukuru. Nashukuru sana mwanangu.
Lakini hata hivyo mama, wacha nikuache. Mimi mambo yako nimekaa sana na
Afadhali hata mimi ningejua kwamba kaelekea wapi au kaingilia wapi ningekwambia mwanangu, lakini hapa tulivyomaliza kula tu, yani hata alipoingilia, maana sasa hivi akiondoka hapa nyumbani hata aje. Basi uoga unamwambia mwenzio.
Sawa.
Basi akiwa anaondoka hapa anajua hata kukuambia mwanangu, kwa unanifurahisha furahisha hapa unanichangamsha, mara tena na wewe oh, mimi naondoka.
Amna mama, nimekaa sana tangu nilipokuja mpaka muda huu.
Haya mamangu. Karibu.
Haya, au utakutana naye hata chumbani.
Haya.
Unatoka wapi? Unatoka wapi nakuuliza?
Kwa kina Kidawa.
Kwa kina Kidawa ndo nilikokutuma. Nimekutuma nini?
Nimemwelekeza
Iko wapi?
Kwani si nimempa baba mdogo kambi alete?
Hapa ndo kaleta nini? Kuna pombe humo aloleta? Kaleta nini humo? Ndo pombe hiyo nilokutuma.
Baba, mimi nimempa kabisa na pombe yake kabisa, dumu limejaa. Nimwambia nipelekee nyumbani, kasema anakuja huku.
Huna akili mwanangu. Yaani sasa mwenda kuhifadhi nyama kwa muuza supu. Wewe utampaje kombe nani kambi pombe aje na huku nyumbani? Umeamini kwa maneno yake anasema ameacha?
Kaacha, kaniambia kaacha kabisa.
Jasiri hawezi kuacha asili yake. Sasa wewe mwanangu, wewe huna akili. Yaani lazima ufikirie. Vitu vingine lazima ufikirie. Hii pombe ndo tunakula sasa tutafanyaje? Kaja hapa kalewa tika tika hapa. Na anakuambia mtume tena akanifurahisha kweli mwanao. Na maana ananitia ujinga mimi.
Baba nisamehe.
Hapa hakuna uchosamehe. Yaani adhabu yako kwa sababu ni mpumbavu, hautakula kwa muda siku 3 humu ndani. Mpumbavu.